Eneo lako kama lina mita 20 kwa 10, utafute diagonal katikati upime. Kama utapata mita 50, maana unazidisha mara tano ndio unatoka outer stake, ili uweze kupata ile value halisi ya ground resistance. Kwa hiyo kuna formula ambayo unatakiwa ufanye, sio eneo zima limecover earth afu unapima na vyuma vyako vidogo, utakuwa umekosea. Na ukiangalia huu mchoro wetu ka clamp hii na anapima na mashine yetu hii, kitu kinaitwa sphere of influence. Wewe umeenda kutengeneza earth yako, urefu wa hii earth electrode ndio uga mpana kutoka hapa kuja huku, kiilaza inakuwa sawa. Natoka pale na ku design earth, unaweka earth rod hapa, unaweka hapa, unaweka hapa, maana una overlap sphere of influence. Uga kufanya kazi wa earth electrode unakuwa sawa, umeweka earth electrode moja tu au labda moja na nusu, aliyakuwa inakuwa utoke nje ya hii. Wakati urefu wa hii ukiulaza mara mbili, maana huu utakuja kutana na huyu, kazi yake itakuwa anafanya vizuri. Kama unatoka kutoka mita 2 au mita 4, basi itokee hivyo hivyo. Lakini ukiweka karibu karibu hapa hapa, maana hata ukiweka rod 20 utakuwa umezoverlap, value yake itakuwa iko ni ndogo. Lakini hapa kwa tafuta pasenti kutoka kwenye earth rod kwenda kwenye auxiliary current probe au outer stake, wakati inner probe ya earth inakuwa na asilimia 62. Hapo tunapata value halisi ya hii earth electrode. Hapo kwa nakuonyesha jinsi gani naweza kufanya kazi. Kwa hiyo huku inazalisha current, ina wave inakuja inatafuta ule huyu inazalisha voltage. Kwa hiyo naangalia asilimia 62 ndio exact value ya hii earth resistance anaipata. Kama umeweka mita 100, asilimia 62.